Just achieve what they want to achieve.
Ronald Kipruto, KTN.
Now, efforts to combat juvenile gangs in Mombasa are being stepped up amid reports by human rights groups that over 73 such gangs operate across the coastal region, with Mombasa bearing the brunt. As Tobias Chanji reports, clerics have now joined the fight.
Cases of insecurity linked to juvenile gangs in Mombasa and the wider coast region continue to rise with the frequent reports of muggings, robberies, and attacks. In response, religious leaders led by the Chief Kadhi have launched a campaign targeting youth in a bid to end the vice within the county.
Hapa tuko viongozi wengi wa dini, wahadhiri, wataalamu wengi wa Kiislamu na viongozi pia wa kaunti. Kama viongozi wa dini hasa tuna majukumu ya kuweza kuwaongoza, kuwaelimisha vijana.
Lengo na madhumuni kwa siku ya leo ni kuja kuwahamasisha vijana wetu wa kiume na wa kike suala zima kuhusiana na amani. Vijana wamekuwa ni wingi wa kuharibu amani, vijana wamekosa utulivu. Tumekaa na wao kwa siku ya leo kutaka kujua tatizo liko wapi.
At one of the community forums, youth unemployment emerged as a key driver of the gang problem.
Donda sugu ambalo tumelizungumza hapa, ambao vijana wamelizungumza hapa, ni kuwa ni utovu wa ajira, kuwa hawana ajira ndio ikawapelekea wao kuingia katika magenge hayo, kwa sababu tumeona utafiti umeonyesha Mombasa County ndio imeongoza kuwa na magenge mengi zaidi katika nchi ya Kenya.
Changamoto zipo nyingi, lakini hususan sisi kama vijana, unajua kila mtu ana lile lake ambalo kwamba anaona ni bora kwake kulifanya, ila tungeangazia kitu kimoja kwamba endapo tutaangaziwa ama tutaangaliwa jambo ambalo kwamba labda kazi maalum kwa vijana, kwamba hii mradi ni wenu, hususan ni wenu, uchukueni mradi tuwe ndani sisi sote, maana kazi haifai sote, tukichukuliwa baadhi wapewe.
Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
Thank you, Chanji, for that report. Now, after ending court battles and uncertainty of eviction,